Kumbe tunajua kwamba katika kesi ya masuala ya uhifadhi wa mazingira, in case labda tumebadilisha matumizi pale, kama watu walikuwa wanachimba mchanga au wanakata miti, manake tukawaondosha wale kwa ajili ya kuhifadhi lile eneo, kuna faida tunapata. Miongoni mwao tunasema uhifadhi wa maji, kwa sababu miti ikikatwa manake hata yale maji yanakuwa hayakai, au sio? Kuna uhifadhi wa udongo, kuna urejeshaji wa uoto wa asili pamoja na shughuli nyingine, ndiyo eh?
Busara, tusitumie tu umaarufu, lakini pia wanakuwa wana busara. Kwa hiyo tunawataka sisi hii ngazi ya jamii wawepo watu mchague nyie. Mradi wetu unazingatia jinsia, maana mwanamke na mwanamme, lakini unaangalia walemavu, unaangalia vijana na watoto pia. Katika ngazi hii ya malalamiko tutaacha fursa kwenu. Katika hii ngazi ya jamii mtachagua nyinyi kwa kushirikiana na jamii yenu watu watatu ambao hao watahusika katika mradi wetu kukusanya yale malalamiko ambayo yatatokea katika shehia yaliyosababishwa na kazi za mradi tu. Jamani, tupo pamoja eh? Hao watu watatu watachukua malalamiko ambayo yamesababishwa na kazi za mradi tu. Pengine nimekuja kazi ya mradi imefanya kitu, mtu kafanyiwa hajafurahi, yale malalamiko yatatokea. Na huyu mtu huyu si lazima awe bwana sheha, kwa sababu katika malalamiko sote tumo, pengine yale malalamiko yanamhusu yeye bwana sheha. Kweli utampelekea bwana sheha kwa sababu huyu anamhusu. Kwa hiyo tunachokitaka, mtashirikiana katika uchaguzi huo, mtachagua watu ambao mnajua hawa, ukiacha kumpa pengine bwana sheha na mwingine kusema mimi sitaki kumpa bwana sheha, nitaka nikampe biasha. Unaweza kwenda kumpa. Lakini pia katika jamii kuna vijana. Vijana sema mimi hasa kwenda kwa biasha au kwenda kwa mzee Juma kumwambia malalamiko yangu, lakini anakuta kuna kijana mwenzio anasema bora nende kwa Abu. Abu nikimwambia atanisikiliza malalamiko yangu atayapeleka mara moja. Kwa hiyo katika hii ngazi ya jamii tutawaachia, mtutafutie watu watatu ambaye atakuwa mwanamke, mwanamume na kijana. Kijana yoyote akiwa mwanamke akiwa mwanamume, lakini awe ni kijana, au atahusika na malalamiko ya mradi moja kwa moja. Yeye hatokuwa kwamba ndo labda atatoa fatwa ya yale malalamiko. Yeye ukishakumletea anaweza akayachukua akayapeleka katika ngazi ya pili, ambayo hiyo tunaita ngazi ya kongani au mandhari. Ngazi ya kongani au mandhari, hapo atakutana na mratibu wa mradi ambaye pia tunategemea na yeye atakuja kwa vile shughuli zimeanza, atakuja naye tutamuelewa zaidi. Kwa hiyo ngazi ya pili itakuwa ni ngazi ya kongani. Katika ngazi hiyo tutakutana na mratibu wa mradi kwa kongani hii ya Zanzibar. Mradi wetu una kongani mbili na ina waratibu wa kongani wawili, lakini pia ina mratibu mkuu wa mradi ambaye huyo ndo bosi kabisa wa juu. Lakini pia hapo tukiacha hapo, kuna wengine wa mkurugenzi wa idara ya misitu na nyuki ambaye yupo Tanzania bara. Kwa hiyo tukitoka ngazi ya pili ambayo ni ngazi ya kongani, unaweza ikawa yule mratibu ndo ambaye we unamlalamikia, kaja pengine kakukwaza huku. Kwa hiyo pale kwa mratibu sio lazima uende ukamwambie mie nina shida moja mbili tatu au fulani kanikwaza, inategemea na mwenyewe malalamiko yako yapoje. Pengine unaweza ukasema mie malalamiko yangu hasa ili haya yafanyiwe kazi, nataka yaende juu, ambapo hapo tunasema kuna ngazi nyingine hiyo ya kitaifa. Ngazi hiyo kuna, nimesema hapa tuna mkuu ambaye anahusiana na mambo ya jinsia pamoja na usalama wa mazingira. Huyo anapatikana makao makuu kule Dodoma, anaitwa Mr. Kadoshi. Kwa hiyo na yeye pia tutaacha katika huu mwongozo, pia na yeye tutaacha mawasiliano yake. Ila katika ngazi hii ya kitaifa kuna watu watatu ambao utawafikishia malalamiko yako. Mtu wa kwanza ambaye ndio huyo Mr. Revocatus Kadoshi, ni mtu wa usalama wa jinsia na mtu wa jinsia na usalama. Lakini tukiacha huyo, kuna huyu mratibu mwenyewe wa mradi anaitwa Mr. Wanjala, na yeye tumeacha hapa mawasiliano yake. Ukiona kwamba huyu Mr. Kadoshi na yeye kaja hapa, kwa sababu na yeye anakuja, kazi zetu zinaingiliana, wanakuja huku tunafanya, na yeye atakuja pia, mtamuona. Pengine kaja akakukwaza yeye huyu Mr. Kadoshi ambaye ndio mkuu wa hichi kitu. Sasa unatafuta malalamiko yako yapelekewa wapi? Katika ngazi hii tumeweka watu watatu. Utamtafuta mratibu mwenyewe wa mradi. Ukihisi mratibu mwenyewe ndo alokukwaza, utamtafuta mkurugenzi wa idara ya misitu Nyanyuki, Wizara ya Maliasili, mawasiliano yake yako hapa. Kwa hiyo hii itakuwa ndo ngazi ya tatu. Lakini ukaona kwa malalamiko yangu, ila malalamiko haya ya ngazi hii ya tatu lazima yatakuwa yanajaziwa fomu. Utapokwenda kwa mratibu, Kwamba hutaki kumueleza, lakini utamwambia mimi malalamiko yangu nataka yaende sehemu fulani. Kwa hiyo utaomba fomu, yeye atakupa fomu, utaijaza, halafu ile fomu itatumwa na utapewa mawasiliano ya moja kwa moja na huyo mtu ambaye anahusika hapo juu. Kwa hiyo ukaona mimi ngazi ya kitaifa hawa wote siwezi, nataka kushughulikiwa katika ngazi ya kimataifa. Hawa ndo wenyewe wenye huu mradi wanaoendesha huu mradi. Ukasema mimi hawa Waswahili wenzangu siwawezi, bora hawa wazungu. Yapo mawasiliano hapa ya wazungu. Hii ndo ngazi ya mwisho kabisa. Hawa ukiwapa, manake wanaitizama na malalamiko yako, akisema mradi basi, manake ni basi. Inategemea na ukubwa wa lalamiko lako. Kwa hiyo hizi ndio ngazi nne ambazo tunaweza kuwasilisha malalamiko yetu.